Naitwa Muniri, ni kijana ambaye naishi katika maisha ambayo sikuwahi kutarajia kabisa. Kila siku nasema kama masaa yangerudi nyuma, siku, miezi, miaka, basi ningetumia nafasi hiyo katika kujibadilisha na kuwa kijana yule ambaye mke wangu alikuwa anamhitaji. Nimeamua kushare story yangu ili vijana wenzangu wajifunze kitu. Na pia ninatamani sana aliyekuwa mke wangu Munira unisikie. Natamani sana ujue kwamba bado nakukumbuka sana na sijapata aliyekuwa bora zaidi yako. Ninataabika kwa kifupi. Na itasema kwamba nilikutana na msichana Munira nikiwa mkoani Tanga, nikiwa katika harakati za kufanya field ili kukamilisha mwaka wangu wa mwisho pale chuo, hapa chuoni Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza nilikutana na huyu msichana Munira, alinivutia sana. Yaani aliuteka moyo wangu kwa asilimia zote. Nilijikuta tu yani ninatamani awe mwanamke wa maisha yangu, nikimaanisha kwamba nilijikuta natamani awe mke wangu. Ilikuwa ngumu sana kukutana na Munira kwa sababu familia yake ilikuwa yani ni familia ambayo inaogopeka sana sana pale Tanga. Ni familia ambayo haitaki mchezo. Watoto zao hawachezewi ovyo na wanaume. Kama umempenda msichana wao, basi ukajitambulisha, ufuate sheria zote na ufunge ndoa. Ni kweli ni wasichana ambao wamelelewa katika maadili mazuri sana. Kitu kingine kilichonivutia kwa Munira ni jina lake. Jina langu na lake vinashabiana sana. Nilihisi kabisa kwamba huyu ndiye mwanamke wa maisha yangu. Kwa kweli niliishia na rafiki zangu, nikamwambia mimi nimempenda yule msichana na ninahitaji kabisa awe mke wangu. Japo wakaniambia ni sawa, lakini wanavyonijua kwamba ni Muniri ambaye sijatulia. Ninapenda sana wasichana. Wenyewe kwa maneno ya kiuno wananiambia napenda sana sketi. Nikawaambia moyo wangu hapa umefika mwisho, sioni mwingine zaidi yake. Haya, wakanishauri wakaniunga mkono, lakini kimbembe kukutana na Munira. Yaani inakuwa ngumu sana sana kukutana na Munira. Yaani ukimuona tu kaenda dukani, amerudi, kaenda huku, yaani sehemu ambazo anaagizwa na familia yake. Nikaona asinitanie, mimi ni mtoto wa mjini bwana. Yaani hawezi kunifanya kiasi hicho nihangaike. Nilitumia njia za zamani sana. Nikaandika kikaratasi, barua naweza sema. Nikampa rafiki yake ampelekee. Nashukuru ilimfikia. Nilimweleza ukweli wa moyo wangu na kwamba namuhitaji kumuoa. Nashukuru barua ilinirudia majibu na akawa ameniambia kama kweli nampenda hahitaji kuchezeana. Niende katika familia yake nikajitambulishe nimuoe. Hataki mambo ya kando kando, kukutana kutana, faragha, yeye hizo hataki. Nikaona sawa, nikajipanga na mobu yangu, rafiki zangu. Tukaenda nyumbani kwa Munira, nikajitambulisha. Munira ni msichana mzuri sana. Kila kitu yuko sawa. Yaani wenyewe vijana tunasema kwamba Munira hana baya. Kwa sifa za mtaani tu ni kwamba hana tabia mbaya. Kwa hivyo yani moyo wangu ukawa radhi kabisa. Nilishirikisha familia yangu. Nilienda kwa kujitambulisha, lakini nikaomba kwamba bado yani ninamweka kwamba ni mchumba wangu, nimetoa pesa kidogo, lakini ndoa baadaye kidogo. Na nitakuwa tu yani masharti yale kwamba nimeambiwa niwe naenda pale pale kumuona naondoka, sio ile mnakutana huko. Kwa sababu nilifanya hivyo ili nijiweke sawa kwanza, maana nijue wapi tutakaa, nijue sasa naanzia wapi sasa kuwa na mwanamke. Hey guys, usikose sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili usipitwe na zifuatazo.